Ikiwa ni masaa machache tu baada ya Kajala kuposti ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutaja mambo mengi sana, nadhani tulikuwekea story hiyo, lakini kubwa zaidi ni kuachana na Harmonize na kuanza maisha mapya. Sasa kupitia kwenye Instagram, kwenye Insta story ya mwanae Paula ameweka ujumbe hapa, ni kama amefurahia kwamba mwaka unaenda kuisha vizuri. Ujumbe huo ameuandika kupitia kwenye Insta story, ameandika hivi: mwaka unaisha vizuri kabisa. Na tunafahamu Paula kipindi wakati mama yake anarudi kwa Harmonize kulikuwa kuna kama utata fulani hivi, lakini alijitahidi na mwisho siku mambo yakawa sawa na wakaonekana pia wako pamoja baadhi ya location. Sasa mama yake kupitia posti hiyo ambayo ameiposti Paula, inaonyesha amefurahishwa na kitendo cha mama yake kuachana na Harmonize na kuandika ujumbe huo ambao nimekusomea hapo. Na mpaka hivi sasa bado haijafahamika sababu ni nini haswa mpaka huyu Kajala kaamua kuachana na Harmonize, lakini ameonekana kuumia sana sana. Hatujafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yao, lakini muda wote walikuwa wanaonekana wakiwa wako na furaha. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa Kajala hivi sasa amefuta kabisa kuhusiana na jambo lolote la Harmonize, na hata picha ambazo zinamuhusu yeye pamoja na Harmonize kazifuta, yani zimebakia picha ambazo ni za maisha yake na picha nyingine. Lakini pia ukifuatilia hata gym amekuwa akienda mwenyewe. Kwa hiyo hivi sasa Kajala pamoja na Harmonize inaweza ikawa ni bye bye. Wacha tuendelee kusubiri tujue ni kitu ambacho kinaendelea. Huenda wana project inakuja, so wanaamua kutengeneza attention, au ndio hivyo penzi limekwisha. Sasa kisasa zaidi. Niache comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma.